There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Some of you, you are new people here.
Baadhi yenu ni wageni mko hapa.
Remember,
Kumbukeni,
it is not a man is going to touch you.
si mwanadamu anaenda kukugusa, ni Yesu.
It's Jesus. It's Jesus going to touch you.
Ni Yesu anaenda kukugusa.
After him to touch you,
Baada ya yeye kukugusa,
you're going to live the testimony life.
unaenda kuishi maisha ya shuhuda.
Testimony life.
Maisha ya shuhuda.
I don't have oil.
Sina mafuta,
I don't have water.
sina maji, nina jina la Yesu.
I have the name Jesus. Through this name, I believe you are going to be free.
Kupitia hili jina ninaamini unaenda kuwekwa huru.
You are going to be free.
Unaenda kuwa huru.
You are going to be free.
Unaenda kuwa huru.
I don't have anything in my hand.
Sina chochote mkononi mwangu.
If I could have water, I could use the water.
Ningekuwa na maji ya upako ningeyatumia.
If I could use, I have oil, I could use oil.
Ningekuwa na mafuta ya upako ningetumia.
But when I look myself, I see myself, I have the name Jesus.
Lakini nikijiangalia mwenyewe, ninajiona mwenyewe, ninalo jina la Yesu.
The name Jesus.
Jina la Yesu.
The name above all names.
Jina juu ya majina yote.
The name above all power.
Ni jina juu ya nguvu zote.
The name above all kingdom.
Jina juu ya falme zote.
The name above all authority.
Juu ya mamlaka zote.
And he said, every knee shall bow down and every tongue shall confess.
Jina ambalo katika hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
What I know, it is Jesus.
Unachokijua ni Yesu anaenda kukugusa.
He's going to touch you. He's going to touch you.
Anaenda kukugusa.
As he said to Peter in the beautiful gate, he said, one thing I have is Jesus.
Kama alivyosema Petro katika mlango mzuri, alisema kitu kimoja nilicho nacho ni Yesu.
In the name of Jesus, rise and walk.
Katika jina la Yesu, simama na utembee.
Rise and walk.
Simama na utembee.
And what I know right now, wherever you are, I'm going to touch you.
Nacho nakijua sasa, popote ulipo, naenda kukugusa.
I'm going to touch you.
Naenda kukugusa.
And you are going to be separated with darkness.
Na unaenda kutenganishwa na giza.
With darkness.
Na giza.
Completely.
Moja kwa moja.
Completely.
Moja kwa moja.
Your plans.
Mipango yako.
Your plans. And everything you don't want to do is going to be bright.
Mipango yako. Na kila unachotaka kukifanya kinaenda kuwa sawa sawa.
And God is going to change your heart.
Na Mungu anaenda kubadilisha moyo wako.
And he will make your heart to be a satisfied heart.
Na ataufanya moyo wako uwe ni moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Because we are struggling because of one thing.
Kwa sababu tunateseka. Kwa sababu ya kitu kimoja.
We don't have the satisfied heart.
Hatuna moyo wa kutosheka.
We don't give because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
We don't have satisfied heart.
Hatuna moyo wa kutosheka.
We don't share what we have because of one thing.
Hatuwasaidii wengine kile tulicho nacho.
We are not satisfied.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
But out of this touch, God is going to make you to have a satisfied heart.
Hatutosheki. Lakini ikikugusa, Mungu anakufanya uwe na moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Because I know one thing.
Kwa sababu najua kitu kimoja.
We have one man who saved us on the cross.
Tuna mtu mmoja aliyetuokoa.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
I know about this man.
Ninamfahamu huyu mtu.
I know about this man.
Namfahamu huyu mtu.
The name Jesus.
Jina la Yesu linaleta amani, linafanya njia, ni mwenye upendo,
The peacemaker. The way maker. The lovely one. The one who gives us the grace to be here.
aliyetupa neema ya kuwa hapa.
It's a time now.
Ni wakati wako sasa kwanza kutafakari.
Meditate. Jesus, here I am.
Yesu, niko hapa,
Touch me.
niguse.
Your heart.
Moyo wako.
Remember, when Jesus is touching you,
Kumbuka, Yesu anapokuwa anakugusa, fahamu kitu kimoja, sio wewe tu,
know one thing. It is not only you. Even your family.
hata familia yako pia wanaenda kuguswa.
They are going to be touched. I mean, his light can reflect in the life of your family.
Namaanisha nuru yake itadhihirika kwenye maisha ya familia yako.
I need your faith.
Nahitaji imani yako.
Your faith.
Imani yako, sio kitu kingine,
Nothing else. Because not a man is going to touch you.
kwa sababu sio mwanadamu anaenda kugusa.
So it's all about Jesus.
Kwa hiyo ni yote kuhusiana na Yesu.
Here I am.
Niko hapa, niguse.
Touch me. In which area you are struggling,
Ni katika eneo lipi unapata shida?
even if you have your brother home,
Hata kama na kaka yako yuko kule nyumbani
he's sick.
anaumwa,
Know one thing.
fahamu kitu kimoja,
He's going today, Jesus, to touch you.
leo Yesu anaenda kumgusa.
Even if you have your brother there in the hospital, your mother,
Hata kama una ndugu yako yuko kule hospitalini, fahamu kitu kimoja, Yesu Anaenda kumgusa leo,
just know one thing. Jesus Is going to touch you today. Because he died to set us free.
kwa sababu alitufia ili atuweke huru.
Say, Lord Jesus, here I am.
Bwana Yesu, niko hapa, usinipite.
Don't pass me by. I believe in your name.
Ninaliamini jina lako, ninaliamini jina lako, usinipite, usinipite.
I believe in your name. Don't pass me by. Don't pass me by. So continue in your heart.
Kwa hiyo sasa endelea moyoni mwako.
Testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me testify. Jesus, your name can make me to testify. Make me to testify. Your name can make me testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now. Oh, touch me. I'm waiting for your touch. I'm waiting, I'm waiting. Touch me now. I'm waiting, I'm waiting. Touch me now, see you. You just touch me. I'm waiting for you.
Jesus is here right now and he's going to touch you. So you tell him, oh, oh, oh. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me.
I was touching this woman. I saw she's somewhere doing a business in the house of someone.
Nimemwangalia mwanamke nikamwona anafanya biashara kwenye nyumba ya mtu fulani.
He's inside and doing a business.
Yuko ndani yake. Anafanya biashara.
So now she's coming out
Kwa hiyo sasa anafunguliwa.
because she's living here, but herself is not alone.
Kwa sababu anaishi hapa lakini yeye mwenyewe hayupo.
Watu huyu lazima afanye biashara yetu. Huyu hapa. Wewe unampa kiburi. Wewe huyu.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.